Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe ambao unasema jifunze kuwajibika. Jifunze kuwajibika. Tunaishi katika dunia hii ambayo imejaa lawama nyingi. Na mara nyingi watu wanapenda kuwalaumu sana watu wengine. Watu wengi wanapenda kuhamisha matatizo wanayopitia kwa watu wengine. Utasikia watu wakisema kama wazazi wangu wangenifanyia hivi, mimi ningekuwa hivi. Kama wazazi wangu wangenisomesha, mimi nisingekuwa hivi nilivyo. Tunapenda, mwanadamu kwa kawaida anapenda sana kuwalaumu watu wengine kwamba ndio waliosababisha wenyewe wawe hivyo walivyo. Lakini leo nataka kukuambia kwamba msababishaji namba moja wa hali yoyote ile unayopitia, msababishaji namba moja wa changamoto yoyote unayopitia kwenye maisha yako ni wewe. Muhusika namba moja wa hali yoyote ile unayopitia kwenye maisha yako, muhusika namba moja wa hali yoyote ile, changamoto yoyote ile unayopitia kwenye maisha yako ni wewe. Ni wewe. Ukiwa na mtazamo wa namna hii ya kwamba msababishaji namba moja wa hali yoyote unayopitia kwenye maisha yako ni wewe, utaishi maisha ya ushindi. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanapenda sana kuwalaumu watu wengine. Wasingekuwa wazazi wangu nisingekuwa hivi nilivyo. Wazazi wangu wangenisomesha mimi ni maisha yangu yangekuwa hivi na hivi na hivi. Kwa maana yake unalaumu wazazi wako. Ni kweli inawezekana kabisa wazazi wako hawakukusomesha, lakini kubaki bila kusoma hilo ni kosa lako. Ni kweli inawezekana kwamba kuna mtu amehusika kukupeleka wewe, kukufikisha wewe hapo ulipo, lakini kubaki alipokuacha ni kosa lako. Kwa nini ubaki hapo ambapo umeachwa? Wazazi wako hawakusomesha kweli, kwa nini wewe usingechukua hatua ya kusoma? Kwa nini wewe usingechukua hatua ya kusoma? Kama una mtazamo wa namna hiyo wa kufikiri kwamba kila changamoto unayopitia, hali yako ya maisha ulionayo sasa, kuna mtu amesababisha, na wewe unajiweka nafasi zingine kwamba yupo namba moja ambaye amehusika, hautafanikiwa kwenye maisha yako. Watu wote ambao wanapenda kuwalaumu watu wengine huwa hawafiki mbali, lakini watu ambao wamejifunza kuwajibika kwamba mimi ndio msababishaji namba moja, mimi ndio muhusika namba moja, hao watu lazima wafanikiwe. Hao watu lazima wafanikiwe. Hao watu lazima wafike mbali. Sasa tuangalie neno la Mungu kwenye Mwanzo 3:12. Mwanzo 3:12 tunajifunza habari za watu hao wawili, Adamu na Hawa. Adamu na Hawa. Sasa Mwanzo 3:12 nasema hivi: Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Sasa angalia hao watu wawili. Tunajua habari, tunajua historia fupi kwa habari ya Adam na Hawa, jinsi ambavyo Mungu alikuwa amewatengenezea mazingira mazuri, amewatengenezea bustani, wakawa na kila kitu. Sasa baadaye nyoka anakuja na mdanganya Hawa ale tunda ambalo Mungu alimwambia Adam halitakiwi kuliwa. Na mwanamke akasema kwamba si vyema nikala tunda peke yangu, akaenda akampa Adam. Na Adam alikuwa amepata maelekezo kabisa kwamba haya matunda hayatakiwi kula. Adam naye akala, na mara wakajiona kwamba wako uchi, wakakimbia wakajificha. Na Mungu alipokuja anaanza kuwauliza Adamu, Adamu uko wapi? Akasema nimejificha, niko hapa nimejificha. Mungu akamuuliza, je, umekula ile tunda? Adam anaanza kwa kupeleka lawama kwa mke wake. Anasema huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa, huyu mwanamke, huyo mwanamke uliyenipa wewe awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huu.
Huyo mwanamke uliyenipa. Kwa lugha nyingine, inawezekana Adamu alichokuwa anazungumzia kwamba Mungu na wewe unahusika. Kama usingenipa mimi huyu mwanamke, mimi nisingefanya haya ambayo nimefanya. Lakini Adamu anakataa kuwajibika kwamba yeye ndio mhusika namba moja aliyesababisha hayo. Anaanza kupeleka lawama kwa mwanamke kwamba huyo mwanamke uliyenipa, huyo mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa tunda nikala. Kwa lawama ziko, Adamu anapeleka lawama zake kwa Mungu na lawama nyingine anaipeleka kwa mwanamke. Hataki kuwajibika yeye kama yeye, kwa sababu alikuwa na ruhusa ya kuweza kukataa ile tunda. Alikuwa na nafasi ya kuweza kumuuliza Adam kwamba hili tunda unalolimpa limetoka kwenye mti upi? Lilitoka kwenye mti upi? Na mwanamke naye alipoulizwa naye akasema kwamba nyoka. Nyoka kwa bahati mbaya alikuwa hana wa kumlaumu. Nyoka ndio nani, lawama iliishia kwake. Alikuwa hana wa kumlaumu. Adam alimlaumu Mungu na akamlaumu pia na mwanamke. Kwa lugha nyingine, Adam alichokuwa anataka kusema kwamba we Mungu, kama usingenipa huyu mwanamke, haya yasingetokea. Haya yasingetokea. Tujifunze kuwajibika. Hali yoyote ile tunayopitia, changamoto yoyote ile tunayopitia, wasababishaji namba moja ni sisi. Yaani uwe na mtazamo wa namna kwamba msababishaji namba moja wa hali yoyote unayopitia ni wewe. Ninajua kuna watu wengine wanasema Mandele hajui anachokizungumza. Ninajua ninachokizungumza. Na nakutaka wewe uishi maisha ya ushindi. Usiwe mtu ambao unahamisha lawama zako, matatizo yako kwa watu wengine, kwamba kila unachopitia kuna mtu amesababisha. Msababishaji namba moja ni wewe. Msababishaji namba moja ni wewe. Adamu anamlaumu mwanamke. Kwani alilazimishwa kula tunda? Hakulazimishwa kula tunda. Na hatuoni kwenye Biblia inatuuliza kwamba Adamu akimuuliza mwanamke kwamba hili tunda unalonipa umechuma kwenye mti upi? Na kwa bahati nzuri Adamu ndio aliyepata maelekezo ya kina kabla ya Hawa. Yeye ndio aliyepata maelekezo. Yeye ndio aliyepata maelekezo. Alikuwa na nafasi ya kukataa kula ile tunda. Alikuwa na nafasi ya kumuuliza vizuri yule mwanamke kwamba ile tunda amelitoa wapi. Alikuwa na hiyo nafasi. Lakini yeye aliposhirikishwa na Hawa, wala hakuuliza maswali. Wala hakuuliza maswali, alichukua tunda akala. Alimsikiliza mwanamke alichomwambia. Alimsikiliza Hawa alichomwambia. Alipokea kile ambacho Hawa amempa bila hata kujiuliza maswali. Bila hata kujiuliza maswali. Watu wote chini ya jua ambao wanapenda kulaumu watu wengine, ambao wanafikiri kwamba hali yoyote wanayopitia yupo mtu ambaye amesababisha, wanajitoa wao kwanza, hawezi kufanikiwa kwenye maisha yao na wala hawataishi maisha ya ushindi. Kama unataka kuishi maisha ya ushindi, lazima ujifunze kuwajibika. Lolote unalolipitia, mhusika mkuu namba moja ni wewe. Msababishaji mkuu ni wewe, na wala sio mtu mwingine. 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 Tusiwe kama Adam ambaye anaulizwa swali na Mungu, anasema kwamba mwanamke ndiyo aliyenipelekea mimi nifanye hivi. Na we Mungu ndiyo uliyenipelekea. Kama usingenipa huyu mwanamke, usingenipa huyu mwanamke, haya yasingetokea. Kwenye maisha tusipende sana kulaumu watu wengine. Tusipende kupeleka lawama kwa watu wengine. Lazima tujifunze kuwajibika kwamba mimi ndio niliyesababisha haya. Mimi ndio mhusika namba moja wa hii, msababishaji namba moja wa hii hali ambayo ninapitia. Mimi ndio msababishaji namba moja. Namba moja. Na sio mtu mwingine. Na sio mtu mwingine. Usipende kulaumu watu wengine. Usipende kusukumia changamoto unazopitia kwa watu wengine kwamba ndio wanaohusika. Utaishi maisha ya ushindi. Utaishi maisha ya ushindi. Utaishi maisha ya ushindi. Kama wewe uko kwenye kundi kama la Adamu na Hawa ambao hawakutaka kuwajibika, Bali walipeleka lawama kwa watu, kwa eneo lingine. Adam akapeleka lawama kwa mwanamke na kwa Mungu. Sasa wewe Mungu, huyu mwanamke ulionipa, huyu mwanamke ulionipa, sasa huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami, ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Huyo mwanamke. Adam anaanza kumlaumu Mungu badala ya kuomba msamaha, kwamba Mungu naomba unirehemu, kwamba Mungu naomba unisamehe. Anaanza kumlaumu Mungu kwamba huyo mwanamke ulioni, kama we Mungu usingenipa, na we Mungu umehusika kwenye hili. Ndicho alichokuwa nataka kuzungumza Adam, kwamba na we Mungu umehusika katika hili. Kama usingenipa huyu mwanamke, haya yasingetokea, haya majanga yasingetokea. Mwanamke anaulizwa kwa nini umefanya hivi, na yeye anasema kwamba nyoka alinidanganya. Nyoka alinidanganya. Kwa kila mmoja hakutaka kuwajibika. Kila mmoja hakutaka kuwajibika. Na ndivyo watu wengi walivyo. Siku zote wanataka kuonekana wao hawana kosa, mwingine ndio anakosa. Ogopa sana watu ambao wakati mwingine huwa wanajitetea sana. Wanajitetea sana, anataka kuthibitisha kwamba yeye hana kosa, isipokuwa yupo mwingine aliyesababisha. Yupo mtu mwingine aliyesababisha. Jifunze kuwajibika. Mungu akubariki sana. Jifunze kuwajibika. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba msababishaji namba moja wa hali yoyote ile unayopitia ni wewe. Mhusika namba moja wa hali yoyote unayopitia ni wewe na wala sio mtu mwingine. Ukifanya hivyo, utatoka hapo ulipo na kwenda hatua nyingine, na utaishi maisha ya ushindi, kwenye maisha ya ushindi siku zote. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kutoa comment pia. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.